Moja kati ya mambo ya ajabu kabisa ambayo huwa nayashuhudia watu wengi wanayafanya kila siku ni pale unakuta mtu anataka kupata matokeo tofauti bila yeye kuwa mtu wa tofauti. Au mwingine unakuta anataka kuongeza mauzo au labda kipato kwenye biashara yake bila kuongeza uwezo wowote kwake. Yaani hafanyi uwekezaji, anategemea kuvuna. Ni kama mkulima anajaribu kuvuna bila ya kupanda. So itatokeaje? Obvious ni kitu ambacho hakitawezekana. Kwenye hii session ninaenda kuzungumzia njia nne ambazo unaweza ukazitumia ndani ya mwaka 2024 kujifunza mambo ya msingi, mambo serious kwa namna rahisi. Kwanza ni muhimu kabisa kuelewa, sasa hivi ni rahisi kujifunza kuliko wakati mwingine wowote ule duniani. Elimu imerahisishwa kuliko ambavyo unafikiri. Hauna ulazima wa kwenda chuo kukaa miaka 3 ili kupata degree ya kitu fulani. Mimi nimesoma, nimeishia degree, lakini nilipomaliza kusoma vitabu 100 nilijitangazia kwamba nimepata masters ya business administration. Kwa nini? Kwa sababu nilifocus na vitabu vya biashara, na obvious ukiangalia ndio shule mfumo huo wanaotumia. Sema tu kitu cha tofauti ni kwamba lecturer anakuja darasani, amekumegea ka kipande fulani, anakupa na assignment ya kwenda kusoma vitabu fulani, na bahati mbaya watu wengine huwa hawasomi, wanaishia tu kugoogle, alafu inaishia hivyo. Kwa hiyo nafikiri kama kuna kipindi ambacho unaweza ukajifunza vitu serious, ukajifunza vitu kwa urahisi na kuokoa muda wako, kuongeza nafasi yako na kupata matokeo makubwa ni sasa hivi. Kwa hiyo hizi zifuatazo ndiyo njia nne unazoweza kuzitumia kujifunza vitu vya msingi. Njia ya kwanza ambayo nakupa guarantee ukiitumia haiwezi kufeli ni kutafuta mentor au coach wa kufanya kazi na wewe kukusaidia kukua hatua kwa hatua kwenye kitu ambacho unatamani kujifunza. Nilipokuwa najifunza public speaking. Public speaking ni kuzungumza mbele za watu ama kufanya presentation kama hivi. Kila mtu anazungumza, lakini linapokuja swala la kufanya presentation unahitaji mtu ambaye amekwiva kwenye hilo eneo, anajua anachokifanya ili akufundishe kuzungumza na watu vizuri. Kwa sababu sio kuweza kuongea ndio kutakupa nafasi ya kuweza kuwa public speaker. Unahitaji kupata training, kujua namna ya kupangilia maneno, kujua namna rahisi ya kuweza kukumbuka vile vitu ambavyo umepanga kuzungumza, kutobabaika babaika, kutoweka ile kama mtu anafanya, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unahitaji kuwa na mentor kwenye kila eneo ambalo unahitaji kupata matokeo ambayo haujawahi kuyapata. Kama ni eneo la kipato, unahitaji kupata mkufunzi. Kama ni biashara, unahitaji kupata mkufunzi. Kama ni mauzo, unahitaji kupata mkufunzi. Kupata mtu ambaye anaweza akakusaidia kujua wapi pa kupita, nini cha kufanya, maswali gani ya kujiuliza, kitu gani cha kupangilia, maamuzi gani unatakiwa kuchukua ni muhimu sana. Inaokoa kuliko kitu kingine chochote. Ni rahisi kuliko kusoma vitabu, ni rahisi kuliko kuomba ushauri, ni rahisi kuliko kujifungia na kuangalia video YouTube. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia kujifunza chochote unachotaka kujifunza kwa haraka na kwa uhakika ni kutafuta mentor. Mtu ambaye ana muda, ana ujuzi, ana uwezo wa kukuelekeza na kukusaidia kukua kwenye hicho kitu. Njia ya pili ambayo binafsi nimeishuhudia ikipata matokeo kwa watu wengi na imekuwa ikisisitizwa miaka nenda miaka rudi na watu wote ambao wamefanikiwa ni kusoma vitabu. Sijui kama wewe umeshawahi kusoma vitabu ama ndio unajiandaa kusoma vitabu, lakini kusoma vitabu ni njia ambayo inaweza ikakusaidia kupata vitu vikubwa, kujifunza kwa haraka na kwa uhakika. Kwa nini kusoma vitabu ni njia nzuri? Kwa sababu unapokuwa unasoma kitabu, kwa mfano kitabu ambacho mimi nakisoma sasa hivi na karibia ukimaliza, kinaitwa The School of Money. Unapokuwa unasoma kile kitabu, unasoma mawazo na maarifa ya mwandishi. Lakini unapokuwa unasoma mawazo na maarifa ya yule mwandishi, unapata nafasi ya kurelate na mawazo yako na maarifa yako. Kwa hiyo ni kama kunakuwa kuna battle between mawazo na maarifa ya mwandishi na mawazo na maarifa ambayo umekuwa nayo. Wakati unaendelea kusoma, utagundua kuna mawazo yanafunguka, kuna vitu vinafutika, kuna vitu unapata njia, kuna vitu unapata idea. Kwa hiyo kusoma vitabu ni njia ambayo ukiitumia kwenye maisha yako haiwezi kukufelisha. Sasa kuna tofauti kati ya kusoma kitabu na kusoma vitabu ili kuweza kujifunza vitu. Watu wengi wamekuwa na kawaida ya kusoma vitabu. Nakuta mtu anasoma vitabu bila mpangilio. Mara leo kasoma kitabu cha hadithi, kesho kasoma kitabu cha mambo ya biashara, kesho kutwa kasoma kitabu cha uchumba na kutongoza, kesho kutwa kasoma kitabu sijui cha mambo ya Roho Mtakatifu. Hakuna mtiririko sahihi ambao unakuwezesha kupata kitu fulani. Njia ambayo inaweza kukusaidia kama unataka vitabu viweze kuwa ndio chuo chako cha kujifunza na kupata degree kwa kusoma vitabu, tafuta vitabu kati ya 5 hadi 10 vinavyoongelea kitu kimoja. Kama unataka kujifunza kuhusu biashara, tafuta vitabu vya biashara kati ya 5 hadi 10. Soma hivyo vitabu. Nikuhakikishie, utasoma vitabu, kila mwandishi atakuwa ameandika kwa namna yake. Kila kitabu kitakuwa kimekuwa presented kwenye style yake. Lakini kadiri unavyokuwa unasoma hivyo vitabu, kuna vitu vingine vitakuwa vinajirudia, kuna vitu vingine vitakuwa vya tofauti. Hautakuwa sawa unaposoma kati ya vitabu 5 hadi 10 na mtu ambaye alisoma kitabu kimoja afu akaenda kusoma vitabu vingine ambavyo haviingiliani na kile ambacho alikisoma. Kwa hiyo njia sahihi ya kutumia vitabu kuweza kujifunza vitu serious ni kusoma vitabu kwa mwendelezo, vitabu kati ya 5 hadi 10 ambavyo vinazungumzia kitu kimoja. Njia ya tatu ambayo nina uhakika nayo ukiitumia serious haiwezi kukufelisha ni kujifunza kwa kupitia YouTube. Sasa hivi tunaiita YouTube the University of YouTube, chuo kikuu cha YouTube. Kwa nini? Kwa sababu YouTube kuna wataalamu wengi ambao wanafundisha vitu vingi na wanakufundisha sio tu kwa kukupa idea, wanakufundisha kitu mpaka unaweza kuelewa. Mimi kuna YouTube channel zangu ambazo huwa kila nikipata bando naingia YouTube kuhakikisha najifunza kitu fulani kipya, kwa sababu zinanisaidia kuongeza kitu fulani kwenye career yangu. Sasa sijui kwako wewe ni YouTube channel zipi unazoangalia, lakini nikushauri kama uko busy na kufuatilia miziki, kama uko busy kufuatilia vigodoro, kama uko busy kufuatilia story YouTube, unapoteza muda wako, unapoteza nafasi adimu ya kuweza kujifunza vitu serious. Kwa hiyo unaweza ukapick YouTube channel zako, na sisitiza yangu iwe mojawapo, kwa sababu ushaona mpaka sasa hivi natema cheche sio mchezo. Ukajifunza vitu serious na ukafanikiwa kabisa. Kwa hiyo YouTube channel ni njia ambayo inaweza kukusaidia kujifunza vitu serious kwenye maisha yako. Njia ya nne na ya mwisho ni kujifunza kutoka kwa watu sahihi. Watu waliokuzunguka wana nafasi ya kukujenga au kukubomoa. Kuna falsafa moja ya saikolojia inasema watu watano ambao unashinda nao sana kwenye siku yako, watu watano ambao unashare nao maisha yao, wanashare na wewe siku zao, mnazungumza, mnasikilizana, mnaaminiana. Ukiwachukua ukawajumlisha na kuwagawanya, wastani wa maisha yao ndio wewe. Yaani wewe ni wastani wa watu watano ambao unashare nao siku yako kila siku. Sasa unatakiwa kujiuliza kama una watu ambao hawana kipato, hawafanyi biashara, waoga, stori zao ni mziki, mpira, hawana stori nyingine yoyote ya kuwekeza, kufanya maendeleo, kutoboa kwenye haya maisha, nikuhakikishie jumla ya maisha yao wewe ndio wastani wao. Kwa hiyo kama unataka kubadilika, tafuta watu ambao watakuchallenge, tafuta watu ambao watashare vibe la mafanikio na wewe, tafuta watu ambao watakupa kujisikia vibaya kama haufanyi vizuri kwenye vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo nikuhakikishie kama utazitumia hizi njia nne kutafuta vitu ambavyo unataka kuvipata ndani ya mwaka 2024, ni jambo tu la muda, unaweza ukatoboa. Mimi kuna mkakati wangu mmoja ninautumia. Unaweza ukakuingiza hatarini, lakini ni vizuri pia unaweza ukautumia. Nasema unahitaji miezi 6 kutengeneza msingi wa mafanikio yako. Miezi 6 ya kuwa serious, kujifunza, kufuatilia vitu deep down, unatengeneza msingi wa mafanikio yako. Unahitaji mpango mkakati wa miaka 5 kutengeneza mafanikio. Kwa hiyo sasa hivi wewe kama ukiamua kuchukua miezi 6 kuanzia Januari mpaka mwezi Juni, utakuwa umetengeneza msingi wa mafanikio yako. Utakuwa na uhakika nini unataka kwenye maisha yako, wewe ni nani na unaelekea wapi na maisha yako na kitu gani unafanya. Ukipata huo uhakika, unatengeneza mpango mkakati. Ni jambo la miaka 5 tu. Kwa hiyo tukianza 2024 utahitaji kutumia mpaka 2028, itakuwa 2028, 24, 25, 26, 27, 28.
Miaka 5 itakuwa imetimia, utakuwa umetoboa kwenye haya maisha. Thank you so much for having me. Kama utakuwa unahitaji kufanya kazi na mimi, maelezo yako kwenye description, yapitie hapo uone ni kwa namna gani tunaweza kufanya kazi na kufanikiwa. Thank you so much for having me. Tukutane kwenye session inayofuata.